Amina.
Amina.
Le oui et l'amen.
Le oui et l'amen.
Le premier et le dernier.
Le premier et le dernier.
Le point final.
Le point final.
Le Rédempteur qui se lève le dernier.
Le Rédempteur qui se lève le dernier.
Bwana Yesu asifiwe mpendwa, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mimi kwa majina naitwa Mchungaji John Shankoma JDD. Wengine wananiita Pastor John from Kenya. Kwa sasa naishi Nairobi na Mungu ameniinua ndani ya huduma ya kuhubiri Injili na kuimba. Nyuma ya kamera tuko na Hakim Pro pamoja na Babos Production, yani ni hao ndio wako nyuma ya kamera kwa ajili ya audio na kwa ajili ya video. Mungu awabariki. Wewe mpendwa ambaye unanifuata saa hizi, tunataka tupartage na wewe neno fupi kidogo kwa ajili ya neno la Mungu. Bila kukawia, tutafungua Biblia zetu ndani ya kitabu ya Luka Mtakatifu, Luka Mtakatifu 2:6 mpaka 14. Luka Mtakatifu 2. Kama uko na Biblia yako unaweza ukatafuta kitabu ya Luka, Luka Mtakatifu 2 mstari wake wa 2-6. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo, kitabu ya Luka Mtakatifu 2 mstari wake mdogo wa 6. Ninasoma katika jina la Yesu Kristo, amen. Walipokuwa pale, siku zake za kuzaa zilitimia, akaanza mwanamume wake wa kwanza, akamzaa mwanamume wake wa kwanza, akamfungua nguo zake katikati kitoto, akamulalisha katika sanduku ya kulisha nyuma, kwa sababu hawakupata nafasi katika nyumba ya wageni. 8. Katika nchi ile wachungaji walikuwa wakikaa katika shamba wakilinda kundi lao usiku kwa zamu. 9. Na tazama, malaika ya Bwana aliwatokea, utukufu wa Bwana ukawaangazia, wakaogopa sana. 10. Malaika akawaambia, msiogope, kwani tazama, ninawaletea ninyi habari njema ya furaha kubwa itakayokuwa kwa watu wote. Amina. Bwana Yesu, tunalibariki jina lako, maana uko mwema. Mchana wa leo tuna imani pahali mpendwa wangu ipo, neno hili itakuwa faraja kwake mchana wa leo. Acheli neno ndugu mpendwa ataenda kuisikiliza, ikuwe neno ya faraja, neno ya baraka, kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Mungu akubariki mpendwa kwa neema Mungu ametupatia kwa dakika chache. Nilitanguliza kusema nataka tuongee neno fupi ambaye kichwa yake inasema, je, Nazareti kunaweza toka kitu kizuri? Ama Kiswahili ya Nairobi wanasema, je, Nazareti kunaweza toka kitu njema? Bwana Yesu asifiwe. Hizi ni habari za mtumishi wa Mungu ambaye alizaliwa, ama ye ni Mungu mzima, ambaye ni habari za Yesu Kristo. Alizaliwa pahali ya kudharauliwa, pahali ya kuchungia ng'ombe. Wengine wanasema hori la ng'ombe, na hiyo nafasi ndiyo Yesu alichagula kwa ajili ya kuzaliwa. Yaani hapo ndio walimzalia, pahali ya kudharauliwa, pahali kwenye wewe hakuzaliwaga. Najua wewe ulizaliwaka pahali pazuri, kwa hospital nzuri, kitu kama na hii. Lakini siku ya leo nataka kutuzungumze kitu kidogo. Je, Nazareti inaweza toka kitu njema? Nazareti yako ni nani? Ninajua Nazareti yako inaweza kuwa pengine ni magumu unaishi. Nazareti yako inaweza kuwa fasi mbaya ambaye unazaliwa.
Nazareti yako inaweza kuwa pahali pengine umeishi, yaani magumu unapitia leo inaweza kuwa Nazareti yako. Maana Nazareti ni ina maana kwamba ni fasi ya kudharauliwa, ni pahali ya kudharauliwa, ndiyo Nazareti maana yake. So Yesu wakati amezaliwa Nazareti, watu wengi walijiuliza, je, Mungu mzima anaweza kazaliwa Nazareti? Acha nikwambie ndugu mpendwa, leo wanaweza wakakudharau sababu uko ndani ya shida. Leo wanaweza wakakudharau sababu uko ndani ya magumu. Leo wanaweza kudharau sababu uko Nazareti. Biblia inasema wakati Yesu alizaliwa, kuna wamamajusi ambayo walitaka enda tolea sadaka, maana nyote ilitokelea wamamajusi, wakaenda toa sadaka, uvumba, manemane, vinginevyo. Lakini wakati walifika pahali mbaya, ile nyota ikapotea. Na ile nyota wakati ilipotea, wakaenda uliza Herode. Herode wakati alisikia kuna mfalme ambaye amezaliwa, Herode akafikiria vitu vingine, akajiuliza, je, mfalme mwingine gani ambaye anaweza kazaliwa kuliko mimi? Acha nikwambie, baherode biko mingi ndani ya maisha yako. Kuna watu ambaye hawataki uendelee ndani ya maisha yako. Herode ni nani? Herode ni mtu mwenye hapendi kazi yako endelee. Herode ni mtu mwenye anakufitiniaka. Akiomba unaimba vizuri anakasirika. Akiomba unahubiri vizuri anakasirika. Akiona kazi yako inaendelea mbele anakasirika. Herode ni yule mtu ambaye anataka uendelee usiku na mchana. Lakini acha nikwambie, ingawaje magumu uko unapitia ndani leo, Nazareti yako kuna wakati utasahau. Kuna wakati utasahau magumu. Kuna wakati mtu anaweza kudharau, aliyekudharau, aliyetaka ufe, aliyekuchimbulia shimo. Kuna wakati ile mambo yote inakuwa na mwisho. Ndiyo maana wakati hawa mamajusi walifika kwa Herode, nyota ikapotea. Usishangalake kwamba wakati unaanza kazi yako, si kila mtu anaweza kachangia naye mawazo. Kuna mtu mwingine hapendi uendelee, kuna mtu mwingine anaweza kakupiga vita. Bwana Yesu asifiwe. So ndio maana nataka nikwambie leo, je, Nazareti inaweza toka kitu kizuri? Acha tubadilishe. Je, kazi yako inaweza toka hapo kitu kizuri? Eh? Bwana Yesu asifiwe. Babos Production, je, kazi yako inaweza toka mo kitu kizuri? Ama Hakim Pro, kazi yako ya filmage inaweza toka mo kitu kizuri? Sijue, maybe kuimba kwako inaweza toka mo kitu kizuri. Acha nikwambie, usipende sikiliza mambo ambayo watu wanakusema, lakini penda ujue eske kazi yangu niko nafanya inaendelea mbele wale narudi nyuma. Acha nikwambie, si kila mtu anaweza furahia kitu unafanya leo. Wengine wanaweza ona unafanya filmaji ya mzuri wanakuchukia. Wengine wanaweza ona unaimba vizuri wanakuchukia. Wengine wanaweza ona unafanya kazi yako vizuri, kampuni yako unaitembeza mzuri, lakini mwingine wa roho mbaya atakwambia hapo umeharibu. Acha nikwambie, kuna mtu ambaye anaanza fondation ya nyumba, foundation. Wakati unaanza foundation ya nyumba, watu wengi wanakritike, lakini wakati ile nyumba itajaa, watu wengine watasema ah, umejaa, hii nyumba imejaa, ah, Mungu asifiwe. Wengine wanakufelicite wakati umefikisha mwisho, lakini kabla ukingali njiani, madecouragement, kukuchamba, hautaweza, hautafika, studio gani, kamera gani, filmage gani. Lakini usitake usikilize kile ambaye watu wanafanya ama wanasema juu yako. Penda ufanye zaidi kuliko yenye ulifanya jana. Kama ulifanya jana vizuri, fanya tena kesho kutu vizuri kushinda ya jana. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana acha nikwambie, Nazareti yako inaweza kuwa kazi yako. Nazareti yako ni magonjwa unapitia leo. Nazareti yako ni pali magumu unapitia. Lakini kitu nakwambia leo, acha kusikiliza maneno ya watu. Dunia ni kuvunjana moyo, dunia ni kurudishana nyuma. Usisikilize mambo ya watu, usisikilize mambo wanakutakia mabaya, wanakukritikia, usifate na hiyo. Lakini kitu yenye ujue, nimetoka wapi, nimefika wapi na ninajielekeza wapi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Yesu alipozaliwa Nazareti ni mgini ya kudharaulika, lakini kuna wakati yenye mpaka leo na Babs Production anazungumuza Nazareti. Babos si anazungumza Nazareti? Akime si unazungumza Nazareti? Nazareti ilikuwa kama mgini kadogo, lakini leo Biblia inaizungumzia. Jua nini? Sababu ndiyo pali mfalme alizaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Acha nikutangazia habari ya ushindi leo. Nazareti yako inaweza kuwa magonjwa, Nazareti yako inaweza kuwa magumu, Nazareti yako inaweza kuwa magumu fulani unapitia leo. Kwa mahubiri kifupi tulikuwa nayo mimi na wewe, Acha Mungu akubariki. Nyuma ya kamera tuko na Akime Pro pamoja na Babos Production. Mungu awabariki watu wote ambaye munapenda kazi ya Mungu endelee mbele. Ninawatakia baraka za Mungu. Acha nikombe. Bwana Yesu, nakushukuru maana tulikuwa pamoja na wasikilizaji wangu ndani ya kwa hii akaunti ya YouTube. Mungu wabariki na kuwainua zaidi. Acha Nazareti yangu leo ikuwe kesho ya kubadilishwa. Mpendo huyu ananifata, umbariki. Haijalishi magonjwa, haijalishi magumu, haijalishi shida, lakini Mungu wa uwezo umubariki kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Mungu akubariki. Naitwa Pastor John Shankoma JDD. Ukitaka pata akaunti yangu unaandika John Shankoma JDD, utanipata kwa YouTube. Na ukitaka namba niko ku plus 254 73 20 73 28 1, ama kulugha ya kwetu huku ng'ambo ya Kenya unaweza ukaandika plus 254 73 20 73 28 1. God bless you. I'm called Pastor John. Bye. Thank you.
Nani azanga bonga nakoma moto ya bozoti? Nani, nani, nani?
Malgré tout, je reconnais que tu peux tout et que tes bontés ne sont pas à leur terme. Amen. Amen.